Kijiji cha Kapseregong, lokesheni ya Metikei huko Elgeiyo Marakwet. Hapa wanawake hao waliokuwa wauzaji pombe wanafanya mkutano wa kikundi chao kujadiliana na kutiana moyo kuhusiana na hali yao mpya kwenye jamii hii. Bi Peris Kiprop na Ruth Kemboi ni miongoni mwa wauzaji pombe 500 waliokunja jamvi la biashara hiyo iliyoharamishwa.
Tulikuwa na shida, ingawaje nilikuwa natengeneza pombe, sikupata kutajirika. Niliendelea tu kuwa maskini. Saa zingine hata ninaweza tengeneza ikiwa tayari saa hiyo nikitaka kuanza kuuza, sasa askari wanaingia.
Biashara hii akielewa vyema kama kiganja cha mkono wake.
Niliolewa mwaka wa 1993. Nikamaliza 93, 94, 96 nikaanza pombe. Sasa ubaya yangu nilikuwa natengeneza pombe kidogo, mimi nawacha, naenda kanisa siku mbili tena, shida ndio hiyo, mimi narudi tena natengeneza kabisa mpaka nakuwa mlevi ile namba moja.
Na muda huo wote kwa Bi Kiprop na Ruth Kemboi ulikuwa wakati wa shida hadi pale walipoamua kuja pamoja na wenzao na kufungua biashara iliyokuwa inaleta kipato kwao na kuanza biashara ya ukulima. Lakini hali hii haijaleta nuru waliotarajia maishani, kwani sasa wanahoji kuwa maisha yao yamekuwa magumu. Hata hivyo, wao hujumuika pamoja kuinuana kiuchumi, lakini tumaini lao ni usaidizi zaidi ili wapate suluhu ya kudumu.
Wengi wao wako na maloans, wengine wako na mambo ya school fees. Naomba tu msaada ili tusaidiwe, tu afadhali tu kimaisha.
Huku kina mama hawa wakizidi kukabiliana na changamoto hizi, hawana budi kutafuta mbinu mbadala, kwani serikali imeshikilia kuwa itahakikisha imeangamiza kabisa biashara ya pombe haramu nchini. Victor Kenani, Nipashe Wikendi.